Wajua unapooa shekhe, pia utarajie pia ujue kuacha
Naam, bila shaka ni somo zima la talaka
ao yako shekhe. Naam, Na mwanamke vile vile anavyojua kuolewa pia ajue kuachwa, ingawaje si malengo.
kabisa.
Lengo ni kufa na kusikana shekhe. Lakini sengine yanatokea shekhe watu wa kuachana, na sasa utapata sengine shekhe, bwana amebanwa na mke paka kiasi cha kwamba atoe talaka. Amebanwa shekhe. Mke ametaka talaka shekhe. Sasa bwana hakuna njia nyingine, anachukua meza na kalamu na karatasi, anaandika andika ile talaka kwamba fulani binti fulani si mke wangu mimi, wana namba ya kitambulisho na wewe namba ya kitambulisho, alafu lakini anaandika maneno akilalamika kwamba talaka hii mimi nayaandika ama naitoa, lakini mimi siko radhi, bado mke wangu mimi nakupenda na mimi bila wewe siwezi kuishi. Ni talaka shekhe hiyo,
Ni vile umeitaka tu,
na vile umetaka tu, lakini mimi kwa kweli mimi sina raha na sijui nitajitia wapi baadaye, sijui kwenye shimo wala nitaingia wapi.
lakini talaka hiyo vile umeitaka.
Lakini talaka hiyo vile umetaka mimi na mimi nakupa. Je, Sheikh Mwakidudu, hii talaka hii ni ya vipi na hukumu yake ni nini Sheikh?
Hapa kuna vitu kwa ufupi tu, lakini makosa yetu tutapeleka kwa huyu mume.
No.
Huyo huyo anaandika talaka akasema anaandika tu vile umeitaka, yani umeniforce, lakini bado nakupenda sana mke wangu mimi. Haya, hiyo talaka. Sasa nikuulize, wewe umeandika talaka unasema unampenda. Wewe umempenda vipi mpaka kumwandikia talaka?
Na pale juu wajua katika ile utangulizi kwamba yeye amemwacha, lakini malalamiko kwa hapo chini,
Malalamiko. Sasa umempenda vipi? Hebu tukuulize, umempendaje na hii talaka umeiandika vipi?
amelazimishwa na mke.
Na nani? Unaona, sisi tumezungumzia masala ya khulu.
Naam.
Khulu ni talaka ya mke kujivua kwenye ndoa. Na tulisema mazungumzo haya yanamalizika katika vyombo vya sheria, kwa kadhi. Kwa kadhi.
Naam.
Sio nyumbani wewe na yeye. Sasa imefikia wapi mpaka wewe umesalimu amri wamwandikia talaka mke kwa sababu ameitaka? Umefika wapi wewe? Wewe na yeye hapo kitandani? Sasa nikasema tutalaumu wewe kwa sababu wewe hujaenda kwenye vyombo vya sheria.
Kweli, kwa sababu hakwenda kwenye vyombo vya sheria. Naam.
Wewe lazima ufike kwa kadhi. Jamani, kwani mwenye kushtaki ni mke tu? Hata mume ashtaki.
Hata mume anashtaki
Hata mume ashtaki. Kwani si kuna mume ameacha mkewe na mpaka sasa yualia asema mimi nampenda mke wangu.
kweli, na wake wanaachwa na huku bado apita mabwana zao.
Sasa ni Sasa haya mambo mpaka yazungumzwe. Watu hawajazungumza mambo na watu bado wanapendana.
Naam.
Kila siku wanawake wanataka talaka zao. Sheikh Musa, kila siku wanawake wanadai talaka.
Naam. Wengi majumbani,
Kilala ukiamka, nipe talaka yangu, mimi nafanyaje hapa? Kwani nimefuata nini hapa? Sijafanywa lolote.
yani ameinama anapiga deki akienuka tu,
Adai talaka.
kumbe.
Kumbe ni harusi iko karibu, lakini miezi mitatu bado.
Naam,
Lakini hii ndio inasababisha watu wagombane mpaka adai talaka.
Moja kwa moja Sheikh apewe na kama hao.
Hawa hawapewi talaka shekhe. Unaenda kwa kadhi unamshtaki, mimi mke wangu hatulali, hatufanyi hivi, ataka talaka, mimi nifanyeje?
Naam.
Huyu mke ataitwa aje ajieleze, wataka talaka kwa sababu gani?
Sasa angalia Sheikh,
Na
wewe usipompa na kupiga yule bibi.
kwa sababu umeoa mke wa pili.
Naam. Wajua shekhe, hizi ni kazi zimekuja ofisini, hata usisahau shekhe, tukizungumza tunafanya reference kwa ofisi.
Sasa mke yani akupiga, akufinya kucha, akupiga fimbo kwa sababu umeoa mke mwingine.
Analalamika kwambia mimi nafinywa na pilo ule mtu akulalia kichwani mpaka yani sasa sina pumzi nataka kufa, ndio bibi alafu ananiacha.
Sina pumzi.
Ajabu ajabu Sheikh Mwakidudu anampiga yule bwana bibi.
Naam.
Wajua sio kwamba yule bwana hawezi kumpiga yule bibi, aweza kumuua kabisa, lakini ana ile huruma.
Aweza mara moja sana kabisa, ametulia,
Lakini wajua kidole, wajua kilitafunwa kiasi cha kwamba wajua kilikuwa kama vile mswaki wa kijiti.
kidonda
Ana kidonda shekhe, kile kidole kimekuwa kama vile kimetafunwa, yani kucha imeharibika kabisa shekhe.
kama mswaki yani.
Na anakwambia sasa, mimi yule mimi mke mimi nifanye nini? Kwa sababu na yapigwa kila siku, hakuna siku ambayo haachwi.
Ndio twasema huyu haandikiwi talaka. Maanake sasa hii kesi lazima ifike kwenye vyombo husika, lazima ifike kwenye vyombo husika. Tukisema husika, tunaanzia wazazi.
No.
Je, wazazi wa mke wanajua? Wazazi wako wanajua hivi tuko hivi? Kwa sababu huyu ni mtoto kazaliwa na wewe umezaliwa, mbona akupige? Na mbona anakupiga na jambo ambalo kwamba ni sheria wewe ulifanye? Umeoa mke wa pili akupiga.
Nipe talaka mimi niende kwa sababu wewe.
Sasa huyu ndiye muite kwa kadhi, waitwa na kadhi bwana.
Naam. Na akifika kuna talaka hakuna talaka.
Sisi tumesema natija ya kutoa talaka ni kwamba amesema mimi nakupenda sana, lakini kwa sababu umetaka talaka nimekupa wewe. Mume ndio umemwacha mke, wala humpendi.
Kweli. Kweli kweli.
Kama wampenda kweli, utaenda kusuluhishwa na haya mambo yatarudi kama kawaida, itakuwa hakuna talaka mpaka mtaifanya na historia, mtakuja kucheka nyoyo kwamba ilikuwa kuna nini wakati ule.
Usingemwandikia. Naam.
Kwa hivyo sio masala kwamba kama umpeleka kwa kadhi kwa baba kwanza na mama hasikii kwa kadhi, kama haji kwa kadhi pia kuna hatua nyingi tu, na hizi hatua zote, kila hatua ina ripoti mpaka ukija kutoa talaka wewe itakuwa kweli umeamua, na wala hutoandika kwamba nimekupa lakini sipendi.
Kwa hivyo Sheikh Mwakidudu unasema paka hili la kupigwa. Manake yule mume anasema sasa jua linkuchwa pia ni maka, manake nitakwenda kupigwa leo usiku.
Nimewaka.
Bwana asema neno shekhe, wewe na mimi tukimsikia nayo ameketi hapo ofisini.
Lakini mume akili zake ni nyingi zaidi kuliko mke. Na huyu bwana alipotuzungumzia tulijua udhaifu uko wapi.
Na moja kwa moja. Tulimjua
Tulijua udhaifu uko wapi. Hao wanawake wanaosikiza.
anasema kumpiga kupiga nitamuua, lakini yeye anapigwa yeye kila siku. Tena shekhe, nasitiza anasema hakuna siku ambayo mimi sipigwi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Yule bibi akimaliza sasa amempiga yule bwana, amemuuma,
Lakini tendo la ndoa litapita.
kitanda kimwaliwa maji.
Yule bwana asilale hapo.
Yule bwana asilale hapo. Alafu yule bibi aomba msamaha, amwambia mume wangu pole.
Tendo la ndoa litapita, alafu atamwomba msamaha, mume wangu nisamehe.
Akamwambia
Akili zao wanawake zimeumbwa mahala pake na mume mahala pake.
moja kwa moja ya mwanamume iko juu.
Huyu mume ndiye ana udhaifu.
Naam.
Mume ndiye ana udhaifu.
Naam, hapa.
Kwa hivyo kama una udhaifu huo utaendelea kupigwa kama ngoma.
Naam.
Lakini hatua ziko ambazo kwamba zinaweza kuchukuliwa. Lakini tumemuuliza, je, mkeo unaweza kumuita hapa akaja? Akasema sidhani kama atakuja. Udhaifu mwingine huo.
Haya, sasa kwa mfano kama hata kuja hapa kwenye vyombo vya sheria, utaongoza kweli ubibi wewe?
Hawezi. Na wapigwa ule msamaha wa nini kama hakupendi?
Na kila siku kumewapigwa
Kupigwa unajua ndio inasimamisha ndoa.
wako wengine kweli.
Nafikiri hii ni mojawapo hii.
Ni mojawapo
Kuna mwingine amekuja kushtaki mwanamke akasema mume wangu hanipigi mimi, nataka talaka.
Kweli. Na
Kwa hivyo mume vile vile pia anaweza kusema mimi sasa kama nimepata mke hana fujo, mimi nitamwacha.
kweli imetokea kwamba asema bwanangu yuko baridi, hanipigi mimi.
Kwa hivyo kwa baridi hanipigi, kwa hivyo nataka talaka.
Kweli.
Sasa mume ndiye dhaifu. Kwa hivyo tutahitimisha hapa kwamba hatua zipo, kama anazitaka azifuate, lakini kama hatuzifuata basi tutasema kwamba mapenzi yao ni kupigwa.
Kwa hivyo waishi.
Waishi hivyo hivyo kupigwa.